Karibu tena mtazamaji. Mkurugenzi mkuu kutoka Mamlaka ya Usalama Barabarani NTSA Francis Mejja ametoa wito kwa serikali ikabiliane na jinamizi la ajali barabarani kwa uzito na mikakati sawa ambayo iliyofanyika kwenye vita dhidi ya virusi vya HIV. Mejja ameonya kwamba iwapo hatua za dharura hazitachukuliwa basi huenda ajali za barabarani zikaitwika serikali mzigo mkubwa wa kifedha.
Takwimu za utafiti uliofanywa hivi majuzi zinaonyesha kwamba yapo maeneo hatari 273 kwenye barabara kuu ya Mombasa Malaba. Ajali katika barabara hii huchangia asilimia 46 ya ajali na vifo barabarani. Hali inayosikitisha kwa kuwa barabara hii ni kiungo muhimu cha uchukuzi wa abiria na mizigo nchini Kenya na ukanda mzima wa Afrika Mashariki.
The WHO report indicates that in developing countries, the cost of road safety is in the region of 3% to 5% of GDP. If you were to calculate the Kenya situation, that will translate to about 350 billion Kenya shillings.
La kutisha zaidi ni kwamba asilimia 85 ya ajali husababishwa na makosa na mapungufu ya binadamu. Na ni kutokana na hali hiyo ndipo Jumatatu mashirika ya Pioneer Road Safety Consultants na Checkmate kwa ushirikiano na NTSA yalizindua mpango wa kuangazia afya na udhabiti wa miili ya madereva waendeshao magari kwa masafa marefu.
Ajali mingi zinatokana kwa sababu ya dereva mwenyewe. Dereva anaweza zuia ajali ama anaweza sababisha ajali. Watu ukiona statistics, karibu 90%, asilimia 90 ni kwa sababu ya ile decision dereva anatake.
Kulingana na NTSA, makosa yatokanayo na madereva wenyewe ni kichango kikuu cha ajali. Hitilafu za ufundi zinachangia tu asilimia 10 pekee. Hivyo haja ya kukabiliana na mienendo na hulka za madereva.
And for the first time, we now have a driving school curriculum. And we are actually working on a program to blacklist all drivers, such as the ones we are talking about, so that anybody who wants to hire a driver can have a database where you can go and check the behavior of this driver. If you have caught 3 times having driving while drunk, honestly, you are not supposed to be on the road.
Ukosefu wa muda wa kutosha kwa madereva kupumzika na kutojali afya ya madereva ni mambo mengine ambayo yametajwa kuwa sababu kuu ya ongezeko la ajali na vifo barabarani. Asilimia 30 ya vifo vitokanavyo na ajali husababishwa na magari ya binafsi, huku magari ya kusafirisha mizigo yakisababisha asilimia 26 ya ajali, nayo magari ya abiria yakiorodheshwa ya tatu kwa kusababisha ajali kwa asilimia 21 pekee. Shadrack Miti, KTN News.